TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قول. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma na amani zimuendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wake na ali zake na wafasi wake na Waislamu wote watakayeshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad na suna za masahaba na waliowafuata masahaba na wanazuoni wa umma hadi siku ya Kiyama. Usi nafsi wa iyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Naisihi nafsi yangu almuqassir almudhnib kumtii na kumwokopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na nikiwasihi na nyinyi bila kuwalazimisha, kila umoja hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama wazinu anfusakum qabla an tuzana yawm alqiyama. Kila umoja apime nafsi yake kwenye mzani wa halali na haramu. Kila umoja wenu achukue matendo yake yatie kwenye upande fulani wa mzani, upande wa kulia, kisha aweke madhambi yake upande wa kusoto. Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila binadamu anaijua nafsi yake. Swala zako wazitambua mwenyewe, saumu zako wazijua mwenyewe, nongwa za nafsi yako unazijua mwenyewe, husda zilizoko ndani yako unazijua mwenyewe. Jaa sahabiyu radhiyallahu anhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja sahaba karimu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, akhbirni mal ithmu, naambie dhambi ni kitu gani ya Rasulullah. Sahaba anataka khair, amekuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yastafsir ani dhanb, muwasafat aldhunub, alamat aldhunub. Anamuuliza dalili za kujua kwamba hii ni dhambi, anamuuliza alama za kujua kwamba hili tendo langu au la jirani ni dhambi au sio dhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, istafsi nafsak, laiti ungeuliza nafsi yako kabla hujaniuliza, kwani dhambi zako unazijua mwenyewe na dhambi za wengine unazijua mwenyewe. Haswa katika jamii zetu, alhamdulillah, twajua sana dhambi za majirani zetu, twajua sana dhambi za marafiki zetu, twajua sana dhambi za mashehe zetu.
Twatambua sana dhambi za maimamu zetu, twatambua sana dhambi za viongozi wetu, twajua wanawake ambao hawana adabu na heshima, twawatambua wamalaya sana, lakini miskini dhambi zetu huwa hatuzijue. Kwenye vikao vya kahawa, kwenye vikao vya mijadala, dhambi ni za shekhe fulani, dhambi ni za rafiki fulani, dhambi ni za imamu fulani, dhambi ni za haji fulani. Uliwahi kuuliza nafsi yako, vipi dhambi zangu? Vipi hali yangu na Allah? Vipi dhambi yangu siku ya Kiyama? Uliwahi kujiuliza ulishazini mara ngapi mpaka waone mazinifu? Ulishajiuliza ulishaiba mara ngapi mpaka waone wezi? Ulishajiuliza ulishasengenya mara ngapi mpaka waone wenye kusengenya? Mara nyingi, ya maashara almuslimin, la tattabi' aurata an-nas, msijishughulishe na kutafuta tafuta na kuchokonoa aibu za wenzenu. Fa innahu man tataba aurata akhihi, wa fi riwaya man tataba aurata an-nas, yoyote atakayejishughulisha na kujua aibu na defo na kasoro za wandugu zake, za jamaa yake, za rafiki yake, za majirani zake, tatabba Allahu aurata, Mwenyezi Mungu na yeye humpa nafasi, hufungua mlango, humfungulia kitabu cha Allah kuanza kufuatilia aibu zake na yeye. Waman tatabba Allahu aurata, na yeyote ambaye Allah tafungua sijili kitabu chake na kuanza kumfuatilia aibu zake, fadahu Allahu fi jawfi baiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfedhehesha ndani ya nyumba yake. Wangapi waliita watu mazinifu huku wakafumwa? Wangapi walituhumu uzinifu majirani zao huku wao wakabebesha mimba? Wangapi walituhumu wazinifu wenzao huku wakaziliwa na wanawake? Ni wangapi walitaja aibu za mabinti wa jirani wake wa nyumbani kwake, akabeba mimba na kazalia nyumbani kabla ya majirani aliyokuwa akiwataja. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama. Kila mmoja anajielewa, unajua dhambi zako, unajua upungufu wako, swala zako unazijua za usiku, sadaka zako unazijua, mali yako unaitambua, kizazi chako unakijua, swala za familia yako unazitambua. Wa daiman aqulu wa saaqulu wa saaqul, laqad qult wa aqul wa saaqul, nilishasema na nasema na nitasema. Ukitaka kujua nyumba ya mtu yoyote duniani, undhuru ila baiti, angalia msimamo wa nyumbani kwake, angalia msimamo wa mkewe, angalia tarbia ya watoto wake, angalia tarbia ya mabinti zake, angalia tarbia ya vijana wake. Wengi tuko hapa tunajua wake zetu wako wapi. Wengi tuko hapa msikitini tunajua mabinti zetu wameswali. Wengi tuko hapa msikitini vijana wetu tunajua wako katika mazingira gani. Wengine hata maasi ya watoto yetu unasema amefanya tu ile ya ujana tu, yanafutaga bangi ile ile ya ujana ya vijana, lakini kijana wa jirani yake yeye ndiyo mfuta bangi, ndiyo mlevi na ndiye muhuni. Tilka qismatun dhiza, huyu ni ugawaji wa dhulma. Kijana wake anakunywa pombe tu za ujana, lakini mtoto wa jirani ndiye mlevi. Anatembea tu, unajua mabinti sina wa siku hizi, lakini alhamdulillah anajitahidi, sio kama ule Aisha jirani yetu ule. Mwisho binti yako anabeba mimba kabla ya Aisha. Hii man tatabba Allah aurata an-nas tatabba Allah aurata, wa man tatabba Allah aurata faddahu walau fi jawfi baiti.